آياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fil jumu'ati al-madiya, katika Ijumaa iliyopita, takallamtu an asbabi su'il khuluqi, niliweza kuzungumza kutokamana na sababu zinazopelekea mtu kuwa na tabia mbaya au tabia chafu. Wama takhallastu anha, na wala sikuweza kuikamilisha na kuimaliza hutuba hiyo. Wa qabla an astamirra an khutbati, na kabla sijaendelea kutokamana na hutuba yangu, awaddu an udhakirakum, nimependelea niweze kuwakumbusheni an baadhi alfawaidi allati, kutokamana na baadhi ya faida ambazo kwamba akhadhnaha, tuliweza kuzichukua fi tilka aljumaa, katika hiyo Ijumaa iliyopita. Faida ya kwanza au sababu ya kwanza ambayo inayompelekea mwanadamu aweze kuwa na tabia chafu au tabia mbaya, dhuful iman, ni kudhoofika imani ya Muislamu wa dini pamoja na dini. Fa inna alladhi laysa indahu iman wala din, hakika yule ambaye kwamba kwake hakuna kitu kinachoitwa imani wala dini, fa innahu alladhi yadhharu minhu hadha alkhuluq, hakika ya mtu huyo ndipo itakwenda kudhihirika na kupatikana kwake hii tabia chafu. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza kwa ufupi. Athani, faida ya pili, aljahlu, ni ujinga. Fa inna aljahla daun, hakika ya ujinga, ya kutokuwa na elimu ya kisheria ni maradhi au ugonjwa. Waljahlu dhulmatu, na huu ujinga ni giza. Walilmu nuru, na elimu ni mwangaza. Hii ilikuwa ni sababu ya pili. Athalitha, faida ya tatu, suu tarbia. Tulisema ya kwamba ni malezi mabovu, malezi machafu. Fa inna tarbiyata allati yatalaqaha al-insanu fi baitihi, hakika ya malezi ambayo anayoyapata mwanadamu katika nyumba yake, rubama tuathiru ala al-insan, huenda ikawa inaathiri mwanadamu, huenda ikawa inaambukiza huyu mwanadamu. Fayanshau sayyi'a alkhuluqi, akawa anakuwa akiwa mtu huyo na tabia chafu au tabia mbaya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya tatu ama faida ya tatu. Leo insha Allahu taala ningependa kumalizia sehemu iliyobakia ya hutuba yangu hii ili niweze kulikamilisha deni ambalo kwamba niliweza kuliacha kwenu. Rabian, sababu ya nne, wa min asbabi su'il khuluqi, na miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu kuwa na tabia mbaya au chafu, alghaflatu an uyubi nafsi, ni kusahau na kughafilika kutokamana na aibu za nafsi au ya nafsi ambayo anaimiliki mwanadamu yule. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yandhuru ila uyubi nafsihi, huwa haangalii aibu ya nafsi yake. Daiman, siku zote, ainuhu ala uyubi nnas, jicho lake huwa linaangalia aibu za watu, jicho lake huwa linaangalia kasoro za watu. Wayansa nafsahu, na huwa anaisahau nafsi yake mwenyewe. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi mkusanyiko wa watu ambao kwamba ulioamini kwa kupitia ulimi wao, walam yadkhulil imanu qalbahu, na wala haijaingia imani katika moyo wao, la taghtabu lmuslimina, musiwasengenye Waislamu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la taghtabu lmuslimina, musiwasengenye Waislamu, wala tatabi'u auratihim, na wala msichunguze aibu zao, na wala msitafute kasoro zao. Fa innahu, hakika ya mtu yoyote yule, man tatabaa aurata akhihi almuslimi, ambaye ataamua kuichunguza na kuifuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ataifuatilia aibu yake mtu huyo. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataamua kuifuatilia aibu yake, yafdhahahu, atamfedhehesha mtu huyo, atamuaibisha mtu huyo, walau fi jawfi baitihi, walau kama aibu iko ndani ya nyumba yake, Allah ataitoa na kuidhihirisha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuwa tunateleza, tunapokuwa tunajisahau, tukakaa tunafuatilia aibu za watu, fulani analala vipi, fulani kaamkaje, fulani anavaa nini, fulani anafanya kazi wapi, unafuatilia kasoro na aibu ya mtu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataamua kuifuatilia kasoro yako na aibu yako. Na ambaye yoyote ataamua kufuatilia kasoro na aibu za watu, Allah subhanahu wa ta'ala atambue atakapomfuatilia, ataidhihirisha aibu aliyokuwa nayo hata kama imejificha ndani ya nyumba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hii hadithi kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7984. Waqala Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, idha rumta an tahya saliman min al-adha, unapokusudia na unapodhamiria kuishi kwa amani na salama, usiudhiwe na mtu yoyote katika huu ulimwengu. Wadinuka maufurun wa irduka sayyibun, na dini yako ikiwa imekamilika na hadhi na heshima yako ikiwa imehifadhika, lisanuka la tadhkuru bihi aurata mri'in, ulimi wako usitaje aibu ya mtu yoyote. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, mwili wako mzima ni aibu, mwili wako mzima una matatizo, na watu wana ndimi zao za kuzungumza. Kwa sababu utakapokaa chini na kuizungumza aibu ya jirani yako, utakapokaa chini ya kuizungumza aibu ya ndugu yako, tambua watu wana ndimi zao, na wao watakaa wataanza kuziangalia aibu zako na waanze kuzizungumza. Imamu Shafi'i rahimahullah anaendelea, wa ainaka in abadat ilaika maayiba, na macho yako mawili haya yatakapokwenda kudhihirisha kwako wewe aibu ya mtu fulani, fadaaha, ziache hizo aibu. Wa kul ya ainu linnasi ayunu, na uliambie ewe jicho, watu wana macho yao, maana yake wataziona aibu zako. Waashir bima'rufi wasamihi man itada, ishi na watu kwa wema, ishi na watu kwa uzuri, na umsamehe yule anayekukosea na kukufanyia uadui. Wadafi'i walakin billati hiya ahsan, na uzuie lakini kwa njia ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, ama vile vile ujidefend kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri, njia ambayo haitoleta madhara wala matatizo. Ukitaka haya maneno, nenda kwenye kitabu Diwanu Imami Shafi'i, utakwenda kuyapata maneno hayo. Waqala Imamu Shafi'i aidan, na vile vile amesema Imamu Shafi'i kwa mara nyingine, ihfadhu lisanaka ayuha linsan, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu. La yaldaghannaka innahu thu'ban, usikuume ulimi wako kwa sababu ya ulimi ni nyoka. Kam fil maqabiri min kutaili lisanihi, ni wangapi ambao wako kwenye makaburi wameuawa kwa kupitia ndimi zao, kwa kupitia maneno tu wanayoyazungumza. Kana tahabu liqaahu shajaan, alikuwa akijitukuza na kujiona ya kwamba kukutana na adui yeye ni shujaa, atakwenda shinda kwenye vita. Lakini kisha baadaye ulimi ukamponza, akawa ni mwenye kutiwa kwenye ardhi ya Allah. Nenda kwenye diwanu Imami Shafi'i pia utayapata hayo maneno. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wakadhalika alyasu min islahi nafsi, na vile vile kukata tamaa kutokamana na kutengea ile nafsi au kurekebishika ile nafsi. Yahsulu dhalika, linatokea hilo, liannahu la yujadu lahu tariqun liislahi nafsihi, ni kwa sababu ya mtu huyo hakupatikaniwi kwake njia ya kuweza kuisuluhisha na kuirekebisha nafsi yake. Wa tariqu mawjud, na njia ya kurekebisha nafsi ya mwanadamu ipo, sio kwamba hakuna. Mathalan, mfano, napenda sana kwenda na mifano kwa sababu unapotoa mifano waumini wanakuelewa zaidi.
Idha kunta saria alghadabi, unapokuwa ni mtu wa kukasirika haraka, fatastatiu an takuna batia alghadabi, unaweza ndugu yangu kuwa ni mtu ambaye hasira yako ni ya chini. Kaifa dhalik, inakuwaje hivyo? Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qal, hakika yake yeye amesema, wa idha ghadiba ahadukum, na pindi anapokasirika mmoja wenu, falyaskut, na nyamaze. Allahu akbar. Hadha huwa tabib, huyu ndiye daktari. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye bingwa wa mabingwa katika upande wa kutibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno machache, lakini tafsiri yake na maelezo yake ni mapana zaidi. Anasema pindi anapokasirika mmoja wenu, basi na anyamaze. Kuna hikima gani ya kunyamaza? Ndugu yangu katika imani, wakati ukiwa umekasirika na ukaweza kunyamaza, kwanza unauhifadhi mdomo wako, kwa sababu lao kama utaamua kuzungumza na hasira ulizokuwa nazo, basi utateremsha matusi ambayo siyo ya kawaida, na yale matusi ambayo utayateremsha siyo ya kawaida yatazaa kitu kinachoitwa ngumi baadaye na ugomvi. Hatimaye utapiga mtu wa watu, utamuumiza, kisha utajikuta unaangukia jela. Lakini lao kama ungekuwa umenyamaza, umemiliki ulimi wako, basi ungekuwa na amani, usingekuwa na matatizo. Yule ambaye kwamba aliyekukosea ingekuangalia kisha na akashika njia akaenda zake. Lakini watu leo wanashindwa kunyamaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaonekana eti ni mjinga, anaonekana ya kwamba anamuogopa yule ambaye aliyekuja kwa sababu ya kupigana naye. Ndiyo pale anahitaji aonekane, ah, huwezi kunichezea, hata mimi ni mimi. Ndugu yangu, kuwa makini, afanyie kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad kwa nambari 2556. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 693. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ghadiba ahadukum, pindi anapokasirika mmoja wenu, wa huwa qaimun, na hali ya kuwa amesimama. Wakati huo akiwa amekasirika, amesimama muislamu huyo, falyajlis, na akae chini. Ikiwa umekasirika na wakati huo umesimama, Mtume anakupa dawa, anakwambia kaa chini. Fa in dhahaba anhu alghadab, hapo ni ikiwa hasira yake itaamua kwenda moja kwa moja. Wa ila, na ikiwa amekaa chini na haikuondoka hasira yake, falyadtaji, na alale chini kabisa. Subhanallah, haya maneno ukiangalia yana hikima kubwa ndani yake, lakini watu wanakuambia huu si utumwa. Yaani wewe umekosewa, hasira zimekuja juu, badala ya kutwanga na kumaliza mtu, Mtume anakwambia kaa chini. Ukiona hasira hazijamalizika, hebu lala. Maneno haya aliyafanyia kazi Abu Dharr al-Ghifari. Wakati mmoja alikuwa anatengeneza birika la maji, birika ambalo analiandaa kwa sababu ya ngamia wake kunywa maji. Wakati anajenga lile birika lake, wakatokea grupu ya vijana. Walipotokea wale vijana pale, wakaamua kutaka kwenda kumchokoza Aba Dharr. Wakaanza kuambiana, ni nani ambaye atakuwa tayari kwenda kulivunja lile birika la Aba Dharr? Vijana wawili wakajitokeza, wakasema sisi tutakwenda. Wakaungana wakaenda mpaka pale. Hawajakosewa na Abu Dharr, hawajakosewa, lakini kwamba ile wanahitaji shari na ugomvi.
Wakaamua kwenda mpaka pale. Walipofika pale, wakaamua kulivunja lile birika la maji. Abu Dharr ikawa amesimama, kisha mara wakamuona Abu Dharr anakaa chini, wakashangaa wao wanavunja birika, Abu Dharr anakaa chini. Kisha wanaendelea kuvunja lile birika la maji, mara wanamuona Abu Dharr amelala chini kabisa. Wakaanza kumcheka na kumdharau, ya Aba Dharr, madha tafal, unafanya nini wewe? Akawaambia, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Angalia watu walivyokuwa hawaogopi haki kuizungumza. Hakika yangu mimi nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia yeye, pindi anapokasirika mmoja wenu na ili hali amesimama, basi na akae. Ikiwa hasira zake zitaondoka sawa, lakini ikiwa hazijaondoka basi na alale. Wale watu wakarudi nyuma, wakaanza kumuomba msamaha Aba Dharr. Hebu angalia Sheikh, usilipe ubaya kwa ubaya, lipa ubaya kwa wema. Huenda ikawa sababu ya yule aliyekufanyia ubaya kwa wema uliomlipa akaweza kuyaacha yale makosa na maasi anayoyafanya kwa wanadamu wengine. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 4782. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 694. Huo ni mfano ikiwa mtu ana tabia ya kukasirika haraka haraka. Hiyo ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha kunta bakhila, na ikiwa wewe ni mchoyo, ikiwa wewe ni bakhili, mkono wako saa zote unaukunja unautia kwa pani, hutaki kumsaidia masikini, hutaki kumsaidia yatima, hutaki kufanya kheri mbalimbali, fatastatiu an takuna karima, unaweza kuwa ni mkarimu na mtoaji mwenye kusaidia watu. Kaifa dhalika, inakuwaje hivyo? I'lam, jua ndugu yangu, anna albukhla, hakika ya ubakhili, sababu hubi lmali, huwa ni sababu ya kuipenda mali. Ukimwona mtu ni bakhili, hataki kusaidia watu, hataki kufanya mambo ya kheri, jua ni kwa sababu anaipenda ile mali. Watuhibuna almala hubban jamma, walihubbi lmali sababani, na hili jambo la kuipenda mali kuna sababu mbili. Ahaduhuma, mojawapo katika sababu mbili hizo, hubu shahawati, ni kupenda anasa na kupenda raha na kupenda shahawati mbalimbali. Matuli la amali, anakwambia hubu shahawat ni kupenda anasa mbalimbali na kupenda mambo mazuri mbalimbali, allati, ambazo kwamba la wusula ilaiha, huwezi kuzifikia raha hizo na anasa hizo, illa bilmali, isipokuwa kwa kupitia mali. Utakwenda zini kama hauna pesa, utakwenda kunywa pombe kama hauna pesa. Ukija ukiuangalia undani, moto tunaununua kwa pesa zetu. Ule moto ule tunaununua wenyewe kwa pesa zetu, lakini pepo ambayo ni bure Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, tunaikimbia sisi wenyewe. Sasa kuzifikia anasa na furaha na mambo hayo mbalimbali ya kuenda pale na hapa, la wusula ilaiha illa bilmali, huwezi kuzifikia furaha hizo mpaka uwe na mali. Maatuli al-amal, pamoja na kuwa na imani ya kwamba utaishi kipindi kirefu. Fa innal insana, hakika ya mwanadamu, lau alima, lau angalijua, annahu yamutu ba'da yaumi, hakika yake yeye atakufa siku moja. Rubama, huenda mwanadamu huyo, annahu la yabkhalu bimalihi, ya kwamba asiweze kufanya ubakhili na mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau mimi na wewe katika yale mapenzi tunayoipenda ile mali, Tutafikiria na kutafakari siku moja ya kwamba tutakuja kuondoka duniani, basi moja kwa moja hakuna ambaye angefanya ubakhili. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, yatba'u almayyita thalathatun, vinamfuata maiti vitu vitatu. Yani mimi na wewe ikiwa tumebebwa kwenye lile gari la bure kupelekwa kule makaburini kule kwa ajili ya kwenda kustiriwa na kuhifadhiwa, wakati ule ikiwa mimi na wewe tumebebwa, huwa ni vitu vitatu vinatufuata wakati tunapelekwa makaburini. Fayarji'u ithnani, vitarudi vitu viwili, wayabqa ma'ahu wahidun, na kitabaki pamoja na maiti yule kitu kimoja tu. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, vitamfuata yeye watu wake, mali yake, amali zake zitakuwa zinamfuata pamoja na vitu vingine hivyo. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, watu wake watarudi na mali yake itarudi. Wayabqa amaluhu, na amali yake ndiyo itabaki na yeye kwenye kaburi lake. Lau ukiyatafakari hayo, hauwezi kufanya ubakhili na uchoyo wa mali Allah aliyokupa. Ni wangapi waliokuwa na pesa? Wacha sisi tuna vijipesa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa. Wewe una mali gani na unafanya uchoyo na ubakhili mali uliyokuwa nayo? Lakini matokeo yake, aina Qarun? Yuko wapi Qarun? Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansuruna wama kana lahu min al-muntasirin. Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala alimzamisha na kumdidimiza na mali yake aliyokuwa nayo. Faida yake iko wapi? Sasa lao mimi na wewe tunalifahamu hili. Ipo siku moja tutaondoka kwenye huu ulimwengu, tutaiacha hii mali, tutawaacha watu wetu tunawapenda. Basi ndugu yangu, huwezi kufanya uchoyo na ubakhili, na itakuwa hiyo ndio tiba yako, na itakuwa hiyo ndio dawa yako. Mfano, mali hiyo umerithi kutoka kwa wazazi wako. Jiulize, wazazi wako kwa sasa wako wapi? Hawakutaka kukaa na mali milele. Na lao kama kungekuwa kuna uwezo, wangesema jamani, nizikeni jamani, angalau na bilioni 1 tu, angalau nikajikwamua kwenye maisha ya barzakh. Nani kakwambia hicho ni kitendawili? Ulizaliwa ukiwa uchi, huna nguo, na utachukuliwa, utaingizwa kwenye kaburi ikiwa na sanda tu. Sanda yenyewe sasa hivi ukiambiwa ushonewe kanzu, ama ndugu yako katika imani Muislamu aamue ya kwamba sina zawadi ya kumpa ndugu yangu, wacha nimpelekee zawadi hii ambayo ni kitambara cha sanda akashone kanzu. Subhanallah, hivyo ni vita, ni balaa. Unitakii mema, unataka nife, na mtafuta asili yangu, kumbe ni wewe. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6514. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8017. Wa amma antai asa watakul, ama kukata tamaa na useme ana hakadha ila an amuta, mimi nitakuwa na tabia hii mpaka nitakapokufa. Maanahu satarda an tabqa sayyi'a, maana yake utaridhia wewe kubaki ukiwa ni mbaya, wa khuluquka sayyi'un, na tabia zako zikiwa mbaya, ila an tamuta, mpaka ufe. Wa bihadha tahkumu ala nafsika, kwa hili itakuwa unaihukumu nafsi yako bisui lkhuluqi, kuwa na tabia mbaya. Wa tahkumu ala nafsika, na unaihukumu nafsi yako mwenyewe bidimari, kwa kuharibika, fi dunia, katika hii dunia, wal akhira, na kesho akhira.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika iman, namaliza sababu ya mwisho ambayo inayotupelekea sisi wanadamu tukaweza kuwa na tabia chafu au tabia mbaya. Wa akhiran, na mwisho, min asbabi su'il khuluqi, miongoni mwa sababu za kuwa na tabia chafu au mbaya, musahabatul ashrari, ni kufanya urafiki na watu waliokuwa waovu, watu ambao ni wabaya. Ni pindi utakapoamua kufanya urafiki, usuhuba na mtu ambaye tabia zake ni chafu, tabia zake ni mbaya. Fa innal qarina, hakika ya yule rafiki, yuathiru fi qarinihi, anaathiri na kuambukiza tabia kwa yule ndugu yake ambaye anayefanya naye urafiki. Kwa maana hiyo, ikiwa utafanya urafiki na mvuta bangi, muda si mrefu nawe utavuta bangi. Ukifanya urafiki na mlaji unga, ujue na wewe muda si mrefu utavuta unga. Idha jaraita fi khuluqin dania fa anta waman tujarihi sawa. Unapofanya urafiki na mtu ambaye tabia zake ni chafu, ni mbaya, wewe na yule unayefanya naye urafiki mko sawa sawa, ni wamoja. Tangu lini ukamwona mcha Mungu anaiogopa zinaa akafanya urafiki na mtu ambaye kwamba ni mzinifu? Haiwezekani. Tangu lini ukamwona mcha Mungu ambaye pombe kwake ni haramu akawa ni rafiki ya mtu ambaye anayekunywa pombe? Tangu lini? Hapana. Sasa sababu inayotupelekea nyingine ya kuharibika na kuwa na tabia mbaya ni pindi tutakapofanya urafiki na watu wachafu. Qala Al-Hasan ibn Mas'ud ibn Muhammad, amesema Al-Hasan mtoto wa Mas'ud, mtoto wa Muhammad, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, kutokamana na mtu usiulizie habari zake, lakini uliza rafiki yake ni nani. Leo unapotaka kujua tabia zangu mimi khatibu wako, usijaribu kuwatafuta watu. Yule khatibu tabia zake ni vipi? Mambo yake ni vipi? Mbona nasikia apenda wanawake wanawake? Mbona nasikia yuko hivi? Utapata shida sana. Uliza watu, rafiki wa yule khatibu ni nani? Kisha utakapojua rafiki yake utajua la, ndio vile vile tu. Ndio haya maneno yanavyosema, anil mar'i la tasal wasal an qarini, kutokamana na mtu usiulize, lakini uliza rafiki yake ni nani. Fakullu qarinin, kwani kila rafiki, bilmuqarini yaktadi, kwa yule anayefanya naye urafiki uiga na kufuata tabia zake. Idha sahibta alqauma fashab khiyarahum, unapofanya urafiki na watu, fanya urafiki na wale watu wa kheri, wale watu ambao ni wazuri. Wala tashabu al-arda fatarda ma'a radi, na wala usifanye urafiki na wachafu ukaharibika pamoja na wale ambao ni wachafu. Haya ndio maneno Sheikh. Lakini leo wazazi hawajali watoto wao marafiki zao ni kina nani, si wa kike si wa kiume. Baada ya siku mbili wanamuona mtoto kawateja, mtoto anaanza kuvuta bangi, wanaanza kusema huyu mtoto bangi hii kaijulia wapi? Bangi hii mbona baba yake sijawahi kuvuta? Angalau atasema ya kwamba baba yake kama ujana wangu niliwahi kuvuta, basi angalau alirku dasas, maji yanapata mkondo kidogo, lakini baba yake sijawahi kuvuta hata bangi. Huyu Huyo bangi kaijulia wapi? Ndugu yangu katika imani, uliza rafiki wa mwanao ni nani. Wapenzi katika imani, haya ni maneno utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Zahrul Aki fil Amthali wal Hikam, ukurasa wa kwanza au mujalladi wa kwanza, ukurasa wa 248.